Tuepuke kufanya udanganyifu, tushirikiane, tutoe haki kwa watu, wasiuziwe mabei ambayo sio. Na hizi bei elekezi ninaelekeza wananchi zibandikwe kwenye mbao za matangazo vijiji vyote, kwa sababu hapa hakuna sehemu isiyotajwa. Hii niombe katibu tawala ishuke mpaka kwa watendaji wa vijiji, wabandike kwenye ofisi zote, kwenye sehemu zote za jumuiya, makanisani, misikitini, kote, ili mtu asije akaja akasema kwamba alikuwa hafahamu. Kwenye mikutano ya vijiji nasisitiza sana, bei elekezi zifanyaje? Zifuatwe, tusije tukaonana wabaya. Mheshimiwa Rais wote mnamfahamu, anasema kabisa, yeye anaongea kwa lugha rahimu ya ustaarabu, lakini ukimchokoza utaona rangi yake. Ndio hivyo jamani. Sasa nyinyi msipofuata hizi bei elekezi, kabla mimi sijaiona rangi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu yule mkulima akishaonewa Mheshimiwa Rais hawezi kukubali, mimi kwa kweli tutagombana. Tunaelewana jamani? Hapa tumeshaambiana mapema, hata shughuli bado haijachanganya. Niwaombe sana. Na hapa tunacho cha halmashauri, si katika halmashauri ya mji, naelekeza vyama vyote vya ushirika wawe wa kwanza wapimiwe afya ya udongo ili kufahamu mahitaji halisi ya mbolea kama walivyofanya Isowelo AMCOS. Naelekeza pia sisi maafisa kilimo, wakuu wa idara mko hapa, wakuu wa idara wote watatu kutoka halmashauri zote tatu, kuanzia kesho kazi hii ianze. Yaani tunapomaliza hichi kikao mwanze huu mpango, vyama vya ushirika vilivyopo hapa ambavyo bado hawajapimiwa afya ya udongo, mpango uanze na baadaye uende kwa mwananchi mmoja mmoja hadi tutakapokamilisha, kwa sababu serikali imefanya jitihada kubwa sana za kuwekeza kwa maafisa ugani, wamepewa pikipiki, wanapewa vishikwambi, hakuna kinachoshindikana, hakuna miundombinu ambayo tunaikosa ya kutufanya tusiwafikie wananchi. Ni twende site, maafisa ugani wafanye kazi yao. Wao akiamka asubuhi, akilala, yeye kazi yake ni kilimo. Sasa hivi tunaenda kwenye mbolea za ruzuku, watahamia huko, watasaidiana na hao wa TFRA. Wala kazi yetu sio kukaa ofisini na kuota moto au kuwasha hita. Kazi yetu sisi katika kipindi kama hichi ni kwenda wapi? Kwenda site. Sana kuanzishwa au dhamira ya kuanzishwa kwa umoja wa mawakala wa pembejeo. Kwa kweli hili ni jambo kubwa, ni zuri na la kupongezwa katika wilaya Njombe na mkoa mzima wa Njombe kwa ujumla. Kwa sababu mtu unaambiwa ukijitathmini mwenyewe ukayaona makosa yako yako wapi, inasaidia sana kusogea mbele. Kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba kujuta kwamba yale yaliyotokea mwaka jana msingependa yaendelee kutokea. Mimi mkiniletea ofisini kwangu nitafanya haraka hizi procedure ziende haraka, kwa sababu tunaelewa na tunatambua umuhimu wa umoja huu ambao umeutengeneza. Kwa hiyo ninawaunga mkono na ninawapongeza na niwatake tu muharakishe hiyo hatua ili tuweze kusogea mbele haraka.
Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa shughuli anazotufanyia Watanzania kwa ujumla wake wote. Lakini pia niwashukuru Waziri Bashe. Huyu waziri amefanya kazi nzuri kweli kweli, ambayo sasa inafanya sisi mawakala au maagrodila kuonekana sasa sio wezi kama ilivyotajwa huko nyuma. Ametutengenezea mfumo mzuri ambao unaonyesha wazi wazi kwamba tutekeleze zoezi, ukitekeleza nje na utaratibu unaonekana mara moja. Lakini pia nikupongeze wewe Mheshimiwa Mwenyekiti uliyeendesha kikao hiki vizuri mno. Tunakupongeza sana na tunasisitiza kwamba sisi tupo tayari kutoa ushirikiano mkubwa zaidi ili tuweze kufanikiwa kupeleka pembejeo za kilimo kwa wakulima wetu. Lakini tatu, niwapongeze pia wataalamu wetu. Wataalamu wetu muendelee kutusaidia ili tuweze kutekeleza zoezi hili kwa wakulima wetu vizuri kama ambavyo sheria inatutaka tufanye. Lakini mwisho niwapongeze pia maagrodila.
Magodila tukafanye kazi kwa uaminifu ili tuendelee kuaminiwa na serikali. Tukiendelea kuaminiwa na serikali, tutaendelea kuaminiwa na vitu vingine. Hii ya kwanza tunafanya sisi kazi. Kwa hiyo magodila, nirudie tena, umoja wetu unahusu utekelezaji kwa uaminifu pembejeo za ruzuku za mama yetu Samia Suluhu Hassan zitekelezwe kadiri alivyolenga.
Meneja wa kanda wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambao makao yake makuu yako Mbeya. Ndugu wanahabari, kwanza nipende kutoa pongezi kwa uongozi wa wilaya ya Njombe wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Njombe, dada yetu Kisa, kwa kuanza msimu kwa kualika wafanyabiashara wote wa mbolea katika wilaya yake ili kwa pamoja waweze kujipanga na kwa pamoja tuweze kufanikisha utoaji wa pembejeo kwa wakulima, lakini pia kupata mrejesho kutoka kwao, namna gani wanapenda serikali ifanye mambo gani, ili kwa pamoja juhudi ambazo zimefanywa na serikali za kutoa ruzuku ya mbolea na kwenye pembejeo zingine ziweze kufanikiwa kwa ufanisi. Lakini katika kikao chetu tumepewa changamoto mbalimbali. Ningependa kuzungumzia swala la wafanyabiashara kwanza kuunda umoja ambao binafsi naona ni jambo jema, kwa sababu umoja huo natumaini kwamba utatumika katika kudhibitiana wao kwa wao pia na kupashana taarifa mbalimbali ambazo serikali inazitoa na wao pia kutoa mrejesho kwa serikali kupitia chombo chao. Nitoe wito kwamba hicho chombo kitumike vizuri ili malengo ya serikali yaweze kutimia kadiri ambavyo tumejipanga. Lakini pia swala la udanganyifu katika mfumo wa ruzuku kwa sasa hivi hawezi kuvumilika tena. Nadhani baadhi yao walionja joto la jiwe msimu uliopita, waliitwa kuhojiwa, lakini niwaambie kabisa kwamba hakuna siri. Sisi hapa tunajua kila unachokifanya. Kwa mfanyabiashara mbolea yote yule mahali popote pale alipo afahamu kwamba lolote analolifanya katika mfumo wa ruzuku anamuuzia mkulima gani, tunafahamu, tunaweza kumpigia simu mkulima na kumhoji maswali mbalimbali. Kwa hiyo watumie nafasi ya kuwa na bei za mbolea kwenye kila kata ya nchi yetu, kufikisha mbolea katika maeneo yote, na kwa sababu mfumo unaruhusu pia wao kuextend vituo, kwa nafasi hiyo itumike vizuri, waongeze matawi na kusambaza mbolea katika maeneo yote ya nchi.